Defer ambitions or find a way of working with each other, kazi zingine, because me, I can't afford that. Na sitaki kurudi kwa Sarah Serem SRC kumwambia aongeze mshahara, kwa sababu akiwaongezea wajumbe watataka kuongezewa na kila mtu atataka kuongezewa. So sit down, let us serve our country with commitment. Alafu akatuambia kitu moja. Finally, before you leave, let me tell you one thing. Kuna watu ambao walipigania uhuru wa nchi hii. Some of them are not alive. Their bones are in the graves of this country somewhere. Hawa watu nani anawalipa madola? Na wao ndio walitufanya sisi tukapata uhuru. So from there we were challenged that for our country to move forward, wananchi, lazima tujitolee sisi wote. And if the sacrifices we are going to make, some of us, is to either defer ambitions or find a way of working with each other, it is worth it and we will do it so that we move our country forward. Na nyinyi wenyewe pia, tafadhali wananchi, tukianza kuzungumza vile tunazungumza, msiingiwe na hizi porojo za huku kuambiwa, oh, huyu ameenda hivi, huyu anafanya hivi namna hii. Tuko tayari. Kazi ya kuongoza nchi na kazi ya kuendesha nchi sio kazi ngumu. Watu wengine walikuwa wananiuliza eti wewe tunataka urudi kwa public life. Are you serious? Nikasema there is no time in my life I've never been serious. Because wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthwaine kule Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu. And I was all over the place. The following day I would be in Kambi ya Moto, opening containers at 3 a.m. in the morning, kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na unajua hiyo kazi nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamuka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti wanaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo ninawaomba wananchi, msipoteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo.
Tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani? Mungu na awabariki wananchi and God bless you.
Asante, munisaidie tumkaribishe kiongozi wetu, makamu wa rais wa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Thank you. Asanteni kwa sababu ya wakati. Andũ aitũ mũrĩega. Nĩtwakena mũno, tunafurahi zaidi ndugu yetu Riggy G na Mama Dorcas na wote mapastors na bishops, my colleagues, and we have really today had it all. Kwa hivyo kwa sababu wakati huu umeenda mno, sisi tumekuja kusema asante kwa Mwenyezi Mungu na kumuenzi ndugu yetu Riggy G. Kusema kweli, naomba tusimame tumpigie Riggy G makofi kwa sababu yeye ni njamba. Hata yale ameongea hapa imeonyesha kwamba yeye nadhani mahali Ruto hapo anajuta. Anajuta, na wahenga alisema majuto ni mjukuu. Tuketi. Nadhani mlikuwa mmeketi sana. Tumekuja pamoja na dada yetu Martha Karua, our chief guest. Nadhani leo umepatiwa jina ya Maitua Mrima. We are told mlikuwa na kikao na wazee wa kiama kiama, na hata sijui kama Njuri Ncheke Linturi walikuwepo. Na kwa hivyo ni furaha leo Kenya imepata sura mpya. Ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini sura kutoka hapa ni ushindi na hakuna kingine, hakuna shetani atadhubutu? Kwa hivyo mimi nathibitisha kwa roho safi kwamba tutashikamana. Tumeonyesha hapo awali roho ya kushikamana, na mimi nataka niwahakikishieni vile ndugu yangu Fred amesema, msiuziwe uoga. Don't even try to bet. Hawa ni viongozi ambao wanajuana. Mheshimiwa Noah Wekesa at 90 years, na Mungu amekupa umri, hatutakusumbua sana. Sisi hapa tutakubaliana at the right time. Yale ambayo tunauliza ni maombi, na tumekuja hapa Wamunyoro leo. And Wamunyoro, the so-called villager has become the true nationalist, the true patriot. Mama Dorcas, I want to congratulate you and to thank you for standing with this man. Continue to stand with him and the boys who have shown that family can stay together hata wakati wa shida kubwa kama hii ya impeachment. Yangu ni mawili nikamilishe, ndio mgeni wa heshima achukue usukani. Kesho tutatoa taarifa kusema kama yale yamezungumzwa na Oburu Odinga akiwa kule Migori kwamba wao wameshikamana kama serikali, wao ni part of blood based. Yaani hii ni muungano umeletwa pamoja na umwagikaji wa damu ya Wakenya, ya watoto wetu, watoto Gen Z. Kwanza, ikiwa hiyo ni hivyo, basi wae wakao upande huo na waachane na sisi tushikamane. Hata nilisahau kuwaleteeni salamu za ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nilikuwa na yeye jana asubuhi. Wangapi anakubali hizo salamu ya Uhuru Kenyatta? Tumeona kijana mwingine anaitwa Farouk Kibet.
We call out Farouk Kibet. We are calling you out. Tunataka ujaribu ulete huu mjadala kusema Uhuru Kenyatta atanyimwa haki yake ya kikatiba. Bring it on. And we wanted to know, ndugu Riggy G, na mimi nakuenzi na kushukuru kwa msimamo thabiti kuonyesha you have a big heart, a forgiving heart, na huo msimamo wa watu wetu kushikamana kama kitu kimoja. Kwa hivyo wamjaribu kuleta kumshika Uhuru Kenyatta na kuleta dhuluma because he was the fourth president of the Republic of Kenya. Hakuwa president wa Kibet Farouk. He was a president of the Republic. Mtaona ghadhabu ya nchi nzima. Ya mwisho, mliona tulipigwa picha sisi hapa, na leo picha imeongezeka kumwona ndugu yangu Maina Kamanda, ndugu yangu Kipruto Arap Kirwa, dada yangu Cecily, you are the ones who are not with us that time. Na wengine, who else was not there? I think the rest of us were there. Malala, you missed out, but I really admire your courage. I didn't know you have such a creative mind. Jamaa amejua Malala ni nini. Tunataka vijana wajue hiyo picha isiwasumbue. We are open. Sasa tumefungua mlango. Mtastaajabu wa Kenya wengi hawataki kukaa kwa upande wa Kasongo. Wote wanasema RMG. Ati nini hiyo? Maana yake ni Ruto must. Sema RMG. Harambee! Harambee! Hata nilisema harambee zamani sana. I like this. Sasa hiyo, and when we say it, it's the freedom of worship, the freedom of association. In the few, vijana watakuwa kusherehekea mwaka moja tangu ya kuchinjwa kama kuku na serikali ambayo ilikuwa iwasaidie. We are going to announce a way forward, but we are going to incorporate the youth as well. And I'm sure my brother Riggy G agrees that we are going to do that so that the future, because we want to bequeath nchi hii kwa vijana majensi. Mungu abariki sana. Asanteni kwa kutukaribisha. Nitoa kena mono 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 kabisa. Na mkitaka tuwakaribisheni Tseikuru ama huko Tseikuru huko pande. Ni mbali sana kutoka hapa, pima upite kwa Linturi, upite mpaka huko kwa Tharaka. Nimeona Wadharaka hapa. Kuna Mtharaka? Tunasalimiana mugeni. Tharaka Kambugi mugeni. Na tuana na tunge bai. Asante.
Thank you, Excellency. Sasa tunamngojea mgeni wetu wa heshima Martha Karua, ngatha itũ yake anyitithanie rũrĩrĩ ndakanyitithanie. Sasa majenzi mpo? Majenzi mpo? Sasa nataka nipatie Gen Z moja heshima ya kutualikia mgeni wa heshima Martha Karua, because hawa Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Hao majenzi ndio watatusaidia, na tunataka kuambia waandikishe vitambulisho, wachukue kura, ndio watu watatusaidia kutengeneza serikali mpya ambaye inajali maslahi. Tuko na huyu kijana anaitwa Babu, come and welcome Martha Karua atufungie mkutano. Karibu Gen Z.
Najua ushasikia Wadaglis.
Thank you, DJ. Harambee! Harambee! Nikisema one term unasema unstoppable. Harambee! One term! One term! Thank you so much, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the Vice President, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi.